Kwa kweli tumelipokea kwa furaha sana.
Ambao ni mrefu katika eneo hili na urefu wa kilomita 1.
Mradi huu wa SGR ni mradi mkubwa, tumeshuhudia tangu mwanzo Dar es Salaam kule kwenye zero point mpaka hapa tulipo.
Hapa tulipo ndio tunaita tunnel au mlango wa kuingia kwenye tunnel ambapo tumeanza kukata sasa ili kupaandaa tayari kwa kuanza utoboaji.
Kwa kweli maeneo kama haya kwa watu wa wilaya ya Kilosa wanajua tuna kijiji kimoja kinaitwa Munisagara hapo mbele. Kwa kweli kama ulishashuhudia kwenye vyombo kadhaa vya habari, tulikuwa tukipita na wananchi tukichonga barabara kwa mikono.
Baadaye kidogo, baada ya maandalizi yote kukamilika, tutaanza kuchonga mlima sasa.
Maana yake ni kwamba wananchi walikuwa wanapata tabu kwa miaka mingi sana. Sasa mradi huu wa SGR unaona kwamba umechonga barabara, magreda umeona hapo, na yanazidi kwenda mpaka sehemu ya Munisagara ambapo wananchi walikuwa wakipata tabu sana.
Kutoka nyuma yangu tumepasua sasa, tumepasua milima kutoka huko nyuma, tukavuka hilo bonde ambalo mnaliona nyuma yangu, tukaweka daraja eneo hilo, halafu kutoka kwenye hilo daraja tukatumbukia treni kwenye mlima huu kwenye tenga maalum lile toka kwenye tunnel vizuri ili iweze kuingia huku.
Bado kulikuwa na matatizo kusafirisha maiti kutoka kule kuleta huku, lakini pia wananchi walikuwa wanapata tabu kusafirisha mazao, na mnajua kwa jinsi ambavyo barabara ni kitu muhimu na kiunganishi muhimu sana kwa uchumi wa sehemu yote. Kwa hiyo sisi ni moja kati ya sehemu ambayo hapa Wazganza kule ni sehemu ambazo kwa kweli tunaona kwamba tunaenda kupata faida kubwa sana kama wananchi wa wilaya ya Kilosa kwa ujumla na sehemu zote ambazo mradi huu umepita.
Yote hii ni katika kuhakikisha tunapata mwendo kasi ule ambao stahiki wa kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria.